Mkoa wa Songwe utaanza kukuza vipaji kuanzia umri wa watoto wadogo hadi watu wazima. Lengo kubwa ni kupata wachezaji watakaoweza kuunda timu ya mkoa huo mpya na kuwa na ushindani mkali na timu zingine ndani na nje ya nchi. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Hosea Cheo.
Mkoa wa Songwe ni moja ya mkoa kanda ya nyanda za juu kusini wenye wananchi wanaopenda soka. Ni majuma matatu sasa tangu chama cha mpira wa miguu mkoani Songwe kupata safu mpya ya uongozi ikiongozwa na mwenyekiti Eric Ambakisye Minga ambaye anasema wana mikakati ya kuinua soka mkoani Songwe.
Tunataka tuanze ligi kuanzia ya umri wa miaka 7, miaka 9, miaka 15, miaka 17, hatimaye kwenye ligi za vilabu zingine. Tunaamini katika mazingira hayo pengine ndio tutapata timu nzuri ambazo zitakuwa zinashiriki na kutuwakilisha vizuri. Lakini jambo la pili, tumekubaliana na tumeshaandika barua ya maombi ya mkufunzi wa kozi ya walimu. Mpira bila waamuzi huwezi ukapata wachezaji wazuri, wala huwezi ukapata timu ambazo zenye ubora. Lakini cha tatu ambacho tumedhamiria kukifanya ni kuwa na kozi ya makocha wenyewe.
Aidha, mkoa wa Songwe unatarajia kuanzisha ligi hapo mwakani ambayo ina lengo la kuimarisha mchezo wa soka mkoani humu.
Tarehe 10 mwezi Januari tuanze ligi ya nane bora. Tutakapoanza ligi ya nane bora, tunaamini kwamba ligi ya nane bora itasababisha tupate timu bora ambayo itakuwa mabingwa wa mkoa wetu wa Songwe. Na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba bingwa atakayepatikana katika mkoa wetu wa Songwe, tunataka tuhakikishe kwamba anafanya vizuri na tunahakikisha kwamba anaingia katika ligi daraja la pili msimu wa 16 17.
Kutoka hapa Vwawa mkoani Songwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.